Gazeti la Uhuru la Weekend ukurasa wake wa mbele, taarifa ile kubwa inasema JPM afichua mtandao ulivyookoa mabilioni, angepigwa na wajanja wachache kupitia simu za kimataifa. Sasa kudhibiti miamala ya fedha, mapato ya kampuni za simu. Ukurasa wa pili, taarifa kiundani zaidi. Lakini WhatsApp, Skype kumulikwa saa 24. Taarifa ipo hiyo katika gazeti la Uhuru la Weekend. Lakini Kigwangalla apitisha fagio chuma bodi ya utalii, ukurasa wa 4, taarifa kiundani zaidi. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake mbele kuna taarifa inasema mfumo mpya simu waingiza mabilioni, ukurasa wa pili, taarifa kiundani zaidi. Lakini Kigwangalla atengua bodi ya wakurugenzi wa utalii, taarifa iko hivyo. Lakini bunge letu si dhaifu, linafanya kazi vizuri, taarifa pia iko hivyo katika gazeti hili yeah. Wadau wataka ukaguzi magari waachiwe LATRA, taarifa iko hivyo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele kuna taarifa inasema JPM amzungumzia mrithi mikoba yake, ukurasa wa pili, taarifa kiundani zaidi. Lakini magonjwa 10 yaliyoua watu wengi zaidi 2018, ukurasa wa pili, taarifa kiundani zaidi katika gazeti hili. Lakini RC aingilia kati DED DSO kupigana ofisini, ukurasa wa pili, taarifa kiundani zaidi. Mamia wafurika kutoa maoni muswada wa vyama, ukurasa wa tatu, taarifa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe limepambwa hivyo kwa siku ya leo, ukurasa wake wa mbele. Lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kuna taarifa inasema RPC aliyetenguliwa na Waziri Lugola akamata noti bandia, ukurasa wa 4, taarifa kiundani zaidi. Lakini Maalim Seif achambua sakata la spika CAG, ukurasa wa 3, taarifa kiundani zaidi katika gazeti hili. Lakini bodi ya utalii yavunjwa, ukurasa wa 4, taarifa kiundani zaidi. Mwili wa Kapange watimiza miezi 7.5 mochwari, ukurasa wa 3, taarifa kiundani zaidi. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini tukikamilisha na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu la siku ya leo Jumamosi, ukurasa wake wa mbele kuna taarifa inasema JPM, changamoto zilizopo zisipotatuliwa sasa sidhani kama ajaye atazitatua. Ukurasa wake wa 4, taarifa kiundani zaidi. Lakini Kigwangalla avunja bodi ya utalii, ukurasa wa 3, taarifa kiundani zaidi. Lakini nikiachana taarifa hiyo, homa ya mapafu yaongoza kusababisha vifo kwa mwaka 2017 2018, ukurasa wa pili, taarifa kiundani zaidi. Kiongozi wa shambulio la Al-Shababu Nairobi, baba yake ni mwanajeshi wa jeshi la Kenya, ukurasa wa 19, taarifa kiundani zaidi. Gazeti la Mtanzania limeandika hayo na baadhi ya magazeti ya kimichezo. Na leo na hapa gazeti la Mwanaspoti na ukurasa wake wa mbele kuna taarifa inasema mziki mnene Simba wahama hoteli Kagere aigomea Asvita Aussems aje kivingine, taarifa iko hivyo. Lakini Yanga ya uficha ubingwa hapa, Rais Kabila naye aibeba Simba DRC, taarifa iko hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna taarifa inasema kufa na kupona Arsenal, Chelsea wapambana kumuhofia Solskjaer, taarifa iko hivyo. Gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma za gazeti hili. Lakini gazeti la Tanzanite kurasa zake za kimichezo kuna taarifa inasema FIFA yaitwanga barua TFF, Yataka maelezo ya kina kusimamishwa kwa Wambura. Lakini Simba kuikabili AS Vita bila Nyoni Boko, lakini Stand United kutibua rekodi ya Yanga leo. Taarifa iko hivyo gazeti la Tanzanite kurasa za kimichezo. Lakini gazeti la Uhuru kweli daima kurasa zake za kimichezo hapa kuna taarifa inasema Simba tupeni raha, Okwi Kagere wabeba ushindi. Lakini kiachana na taarifa hiyo, Yanga mzigoni leo, taarifa iko hivyo gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za kimichezo hapa kuna taarifa inasema Mourinho hapa mpango kustaafu. Mourinho hana mpango wa kustaafu, kurasa 22, taarifa kiundani zaidi. Simba ni vita Kongo, taarifa iko hivyo. Lakini Yanga Azam FC moto viwanjani leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandikwa hivyo ukurasa wake wa kimichezo. Lakini gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kurasa zake za kimichezo hapa kuna taarifa inasema Zahera asisitiza mabao mapema. Taarifa iko hivyo. Lakini Simba AS Vita hapatoshi leo. Kocha wa wekundu wa Msimbazi asisitiza wamekwenda kusaka ushindi. Kwa hiyo taarifa iko hivyo gazeti la Nipashe kurasa za kimichezo. Mwananchi katika kurasa zake za kimichezo taarifa ile kubwa inasema Uzemsi anasema kwamba tunazitaka pointi 3 za AS Vita, taarifa iko hivyo. Lakini Yanga yatua Mwanza kuwavaa chama la wana, taarifa iko hivyo. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu kurasa zake za kimichezo hapa kuna taarifa inasema Simba kuwasha moto kwa AS Vita, lakini Arsenal Chelsea nani kutamba leo, taarifa iko hivyo. Pia kuna taarifa nyingine inasema stendi waapa kuvunja rekodi ya Yanga, taarifa iko hivyo. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu kurasa zake za kimichezo basi linatukamilishia kuangazia yaliyoandikwa kurasa za kimichezo kwa siku ya leo.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.